Maisha ya mtu. Kuna mtu amebarikiwa au eh? Are you blessed? Are you blessed? Jambo la pili, rehema husimama mbele za Mungu kumfanya afanye jambo kwenye maisha ya mtu badala ya unyonge, udhaifu au makosa yake. Rehema husimama mbele za Mungu kumfanya afanye jambo kwenye maisha ya mtu badala ya unyonge, udhaifu na makosa yake. Rehema husimama mbele za Mungu kumfanya afanye jambo kwenye maisha ya mtu aliyepotezwa rehema badala ya unyonge, udhaifu na makosa yake. Yeye amini, ukiangalia makosa yako haustahili kuwa mtu fulani. Hebu fikiria mtu ambaye yeye background yake Mungu alimuokoa akiwa kahaba, ila leo hii kaolewa na mwanamume mzuri kabisa na ametulia kwenye ndoa yake. Mungu hapo alisimama mbali na ule ukahaba aliokuwa jana yake, akamrehemu huyu dada, kapata ndoa njema. Hebu fikiria mtu ambaye alikuwa anajichua, eh? Mtu ambaye alikuwa anaangalia picha za uchi, Mungu amemponya huko, akamtoa huko, leo hii amesimama kama mtumishi wa Mungu. Angalia kesho ikifika hapa ni kwamba rehema za Mungu zinasimama mbali na makosa, mbali na udhaifu, mbali na unyonge wa mtu huyu. Kitabu cha Zaburi ya 51, Daudi akiwa ametoka kwenye ile ishu ya Bathsheba. Sinafahamu ishu ya Bathsheba eh? Daudi akawa ameshangaa shangaa kwenye ukuta, akamwona binti watu wanaoga. Akasema mlete huyu, mlete huyu. Kijana usio unashangaa shangaa mtandaoni. Mtandaoni sio sema kushangaa shangaa, nenda kwa kusudi maalum, ukishamaliza kuondoka. Amen. Baba akasema kwamba Mungu huwa anawaona mabinti wote wanavooga, lakini hajawahi kulala nao. Anyways. Ni jambo gumu kidogo kulisema, lakini ukilifikiria vizuri utapata kitu kimoja cha muhimu sana. Mungu huwa anaona mabinti zake wanavooga, watoto wake wa kike, wakina mama wanavooga, lakini hajawahi kulala nao. Ila Daudi sasa Daudi baada ya ile situation akakutana na Zaburi ya 51. Haya ni maombi yake alikuwa anaomba. Haya, hebu nisomee kwa sauti. Nataka kusoma kwa sauti uone Daudi alikuwa anaomba nini kwa Mungu. Unajua kuna sehemu mtu wa Mungu unaweza ukiangalia maisha yako unaona unyonge, unaona udhaifu, unaona makosa fulani ambayo hivi kweli kwa makosa haya nitaweza kuendelea mbele? Nitaweza kufanya hili jambo? Kweli Mungu anaweza kaniamini tena? Kweli Mungu anaweza kunipa nafasi nyingine? Kwa haya ambayo nimefanya, kwa haya ambayo nimefanyiwa. Sasa nisomee Zaburi ya 51 mstari wa kwanza kwa sauti kubwa nikusikie. Hiyo sauti yako haitoshi mshirika wangu. Kwa sauti kubwa anasemaje? Hiyo haitoshi. Kwa sauti tena kubwa anasemaje? Kama haya maneno haya maombi yako nikusikia sauti anasemaje? E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Endelea mbele. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Endelea mbele. Maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Mstari wa 4, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Mstari wa 5, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Daudi, mama yako alichukua mimba hatiani. Okay. Mstari wa 6, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Ishia hapo. Maana Daudi kilichofanya Mungu amrehemu ni ile kweli iliyokuwepo moyoni. Mungu alipotazama ile kweli iliyo moyoni, ijapokuwa amekosea. Unajua ukimtazama Sauli na Daudi, wale mmoja ambaye alijaa makosa mengi ni Daudi. Lakini Daudi kwa kutambua kwamba Mungu anaweza kumrehemu, alikuwa ni mtu ambaye yuko rahisi kukimbilia rehema za Mungu. Ndivyo Mungu kwamba mtu wa Mungu mahali hapa kwamba Mungu akujalie kila wakati kuzikimbilia rehema za Mungu kwa jina la Yesu. Mbali na udhaifu unaoona mbele zako, mbali na unyonge, Mungu akujalie kuzikimbilia rehema zake kwa jina la Yesu. Hebu sema, E Bwana Yesu, unirehemu. Kwa sababu sema, E Bwana Yesu, unirehemu. E Bwana Yesu, unirehemu. Kwa hiyo binti, usijidharau na jana yako. Yaani jambo likutokea ukapoteza usichana wako. Sema Musa, nishapoteza hii, inakuwaje bwana? Nani ambaye atanipokea kama binti? Don't despise yourself. Usijidharau kabisa. Mungu anaweza akakuamini tena akakupatia mwanaume mzuri.
Na in fact tangia siku umeokoka ukaamua kumfuata Yesu, umeshakuwa bikira wa Kristo. Kwa hiyo Mungu anafuta yale yote. Rehema za Mungu zinasimama mbali na ile miaka yako. Amen. Jambo la tatu, rehema za Mungu hutuletea mahitaji yetu. Rehema za Mungu hutuletea mahitaji yetu. Moja ya kitu cha muhimu sana kwa rehema za Mungu, rehema za Mungu hutuletea mahitaji yetu. Kwa hiyo unaponiambia mchungaji, ada inasumbua mpaka sijalipiwa ada, mimi ninachojua mbele za Mungu ninachokuombea sikuombea upate ada, mimi nakuombea upokee rehema za Mungu. Kuna mtu hajanielewa. Labda unahitaji mtaji. Mimi sikuombei mtaji, nakuombea upokee rehema za Mungu. Hizo rehema za Mungu zinaweza zikakusaidia wakati wa mahitaji yako. Rehema za Mungu zinaweza kukusaidia wakati wa udhaifu wako. Kwa hiyo unahitaji wewe hapo, ukiona mambo hayaendi vizuri, hauhitaji fedha. Hauhitaji mtu. Unahitaji rehema za Mungu. Rehema za Mungu zikiwa na wewe, hizo rehema za Mungu zitaleta mtu. Hizo rehema za Mungu zitaleta fedha. Hizo rehema za Mungu zitaleta nafasi fulani. Rehema za Mungu zikisimama na wewe. Nami nakuombea mtu wa Mungu, rehema za Mungu zisimame na wewe na zikuletee mahitaji yako kwa jina la Yesu. Na sio kuletea mahitaji yako zimeshachelewa, no. Zikuletee mahitaji yako kwa wakati kwa